Somo la leo linaitwa ilaji unuq arrahmi, tiba ya kutibia tatizo la shingo ya kizazi. Na haya ninayozungumza, fanya marejeo katika kitabu kinachoitwa Al-Amradu Tanasilia wal Mashakil Jinsiya. Kitabu hicho ni cha mwanachuoni Daktari Taha Hassan, yani ni kitabu kilichotayarishwa na Dr. Taha Hassan ndiye aliyeweza kuyadadavua haya, ambaye ni mwanachuoni huyu anafuatilia kwa ukaribu maradhi ya kina mama na kujua kwa namna gani tunaweza tukatibia kwa mujibu wa kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuanze kuliangalia hili jambo la shingo ya kizazi. Mwanachuoni anaanza kwa kusema hivi: tihabu unuq arrahmi huwa tihab yusibu at-tarf as-sufliya dayiq min arrahmi alladhi yantahi fathati al-mahbal. Na leo hii mada ni ngumu sana Bwana Rajab, utanisaidia lugha baadhi ya lugha fulani fulani hivi.
Ndio. Aya, sawa.
Naomba uwe makini kidogo. Mwanachuoni anasema tihabu unuq arrahmi, yani maumivu ya shingo ya kizazi, huwa tihabu yusibu tarfi al-asfal dayiq min arrahmi, ni maumivu ambayo yanayotokea au yanayopata katika ncha ya chini kabisa iliyo nyembamba.
Usiogope, twende. Mm. Mm.
Ni maumivu yanayopata katika ncha ya chini iliyo nyembamba ya kizazi, kutokea katika kizazi cha mwanamama.
Naam.
Sijui hiyo lugha imeeleweka.
Ndio.
Yaani kutoka katika kule ndani kwenye kizazi cha mwanamama kushuka sasa, kushuka kuja sijui
Eh. Ncha ya chini.
kizazi kiko tumboni.
Eh.
Nikisema kushuka sinaeleweka ni kushuka kwenda wapi?
Ndio. Na imeshaeleweka.
Imeshaeleweka.
Eh.
Kwa hiyo haya maumivu ya shingo ya kizazi ni maumivu ambayo yanaanzia katika ncha ya chini
Mm.
iliyo nyembamba kutokea katika kizazi cha mwanamama, alladhi yantahi fathatu almahbali, ambayo ncha hiyo inakuja kuishia katika fathatul mahbali, katika
Eh.
ya salam, katika mlango wa train,
Mlango wa kizazi. Mlango wa kizazi.
Ala
Eh. Eh.
Inshallah tutaenda hivyo hivyo.
Eh. Ndio.
Sasa basi, wayurafu biismi unuq arrahmi, na hiyo ncha sasa nyembamba hiyo inakuja inakuja kuishia katika mlango wa kizazi, sio?
Eh. Mm. Ndio.
Hiyo lugha umeisema, lakini bado hujanipatia pale ninapokupakusudia yani.
Ah, una ukakasi. Nimesha kuelewa.
Bado hujanipatia yani.
Si sasa hivi tunasoma bwana.
Ala.
Eh.
Basi hiyo ncha sasa ndio inaitwa shingo ya kizazi. Hiyo sasa ndiyo inayoitwa shingo ya kizazi.
Ndio. Mm. Mm.
Tatamathala al-a'rad al-muhtamilati liltihabi unuq ar-rahmi, haya maradhi ya au matatizo au dalili za maumivu ya shingo ya kizazi mara nyingi sana huambatana huduthu nazifi baina fitrati alhaidhi, hutokelezea wakati mama anapoingia katika mzunguko wa mwezi.
Mm. Okay.
Yaani maumivu ya shingo ya kizazi, ili kumjua mama kwamba ana tatizo la shingo la kizazi, mtazame wakati anapokuwa katika period yake, mtazame wakati anapokuwa katika mzunguko wa mwezi.
Mm. Aha. Ndio.
Ukimuona kwamba wakati wa mzunguko wake wa mwezi ndio anapata maumivu makali sana, jua basi huyu ana tatizo la shingo ya kizazi.
Mm. Kizazi. Mm.
Katika hali ya namna hiyo.
Okay.
Sasa watu wengi hutumia kwamba neno fupi kwamba mimi nasumbuliwa sana na maumivu ya period.
Mm.
Anasema mimi nasumbuliwa sana na maumivu ya nini? Ya period.
Period.
Kwa nini anasema hivyo?
Eh.
Ni kwa sababu anasema haya maneno kwa kuwa yale maumivu huwa yanapatikana kipindi yeye akiwa katika period.
Ambacho eh. Mm.
Kumbe asili ya jina kamili la kuweza kutambulisha ni kusema maumivu ya shingo ya kizazi.
Kizazi ndio.
Sijui unaelewa vizuri.
Mm.
Subhanallah. Kwa wanasema washuuru bi alami athnai jimai, lakini pia si tu hayo maumivu yanakuja kupatikana ya shingo ya kizazi wakati anapokuwa katika period yake, bali Bali maumivu hayo yanayokuja kupatikana pia athinai jimai, wakati wa kupanda mlima Kilimanjaro, wakati tumeshafika sasa kule Moshi kule.
Eh. Ndio.
Sasa ule wakati ule mlima unapandwa ule, sasa ndipo hapo maumivu yanapoanza.
Mm. I see. Mm.
Yaani baba, kwa sababu ule mlima Kilimanjaro ukipanda lazima uwe na mkongojo, na hasa uwe wa mpingo, ukiwa hauwezi kuvunjika.
Mm. Eh.
Sasa wakati baba anakita ule mpingo wake ili apande vizuri ule mlima, sasa ile kitakita ile ndio huku mwenzake ambao anapanda naye mlima anasema tabani shida.
Mm. Mm.
Mwisho anakuambia bana, mimi bana mimi kuendelea tena kupanda mlima, mimi sitaki tena.
Eh.
Hata kama ataendelea kupanda, anaendelea mama ataendelea kupanda ule mlima Kilimanjaro kule Moshi, hali ya kuwa bora liende.
Mm.
Sio kwamba labda na yeye yupo katika furaha ya kwenda kupanda ule mlima Kilimanjaro, bora liende tu, manake kama nikikataa sasa itakuwaje?
Mm.
Sitatafutiwa mwenzangu wa kupanda mlima Kilimanjaro tena huko.
Ndio.
Nadhani mnakaa mnanielewa vizuri sana sana sana.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, kwa hiyo kuhisi maumivu wakati wa kupanda ule mlima, au khilali fahsi unuq rahmi, au mama anaweza akajisikia maumivu ya shingo ya kizazi wakati anapopimwa vipimo vya shingo ya kizazi.
Kizazi ndio. Mm.
Na mashallah madaktari wetu huko hospitalini, Mwenyezi Mungu awazidishie kula kheri, wallahi wanatoa tiba iliyokuwa yenye weledi.
Mm. Naam. Mm.
Wakati mwingine huwa kuna baadhi ya vyombo fulani huwa wanapitisha katika mlango wa kuingilia mlima Kilimanjaro.
Naam.
Sasa kwa lengo la kutaka kumtambua huyu mama shida inayomsumbua ni nini.
Ni nini eh?
Sasa wakati vile vipimo vinaingia, huyu mama anakuwa anapata maumivu makali.
Mm. Mm. Do.
Hiyo iko katika hali ni moja ya changamoto.
Ni sehemu ya changamoto pia.
Lakini kitu kingine tu anasema au khuruju ifrazati mahabalia ghairi tabi'i. Lakini pia mama anaweza kajikuta anatokwa na ifrazat, yani kutokwa na maji maji katika mlango wa kuingilia mlima Kilimanjaro kule, yale maji maji ambayo yasiyokuwa ya kawaida.
Mm. I see.
Eva katika hali ya kawaida hivi akawa anatokwa, au kipindi yani baada ya siku 3 kufikia mzunguko wa mwezi akaanza kutokwa na maji ambayo yasiyokuwa ya kawaida. Hii ni moja ya kumjulisha kwamba ana tatizo ya shingo ya kizazi.
Mm.
Akina baba wengi haya hawayafahamu kwa sababu hawapendi kuwafuatilizia wenza wao, lakini mwenza wake haya anayajua. Sasa mama yangu, kama hapo unalijua hili kwamba kwako lipo, mwambie mwenzako kwamba baba fulani, hiyo kesho inanihusu.
Mm.
Mimi nitaendelea kushindwa kupanda mlima Kilimanjaro mpaka lini? Wewe mwenzangu una maguvu yako, ukitumia na mkongojo wako huo wa mpingo huo, unaserereka tu ni kitonga.
Mm.
Ya salam. Unajua kwa nini tunasema kitonga? Kitonga si ule mlima pale ukitokea Iringa?
Ndio. Iringa ile unaingia Iringa ile.
Yani pale huendi na gia yote, yani wewe umeweka tu free. Sasa baba anaserereka tu na mkongojo wake wa mpingo, yani ile kitonga yani.
Eh. Mm.
Sasa kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala ipo katika hali ya namna hiyo. Sasa mwanachuoni anasema wa maa dhalika, sambamba na hayo, min almujtamili aidha isabati bitihabi unuq arrahmi min duni dhuhuri ay a'radhi au muasharati mardhi. Pamoja na hayo, inawezekana pia mama akawa na tatizo la shingo ya kizazi hata kama haya tunazungumza kwake hayapo, pia anaweza akawa na tatizo la shingo ya kizazi katika hali ya namna hiyo, pasi na kutokeleza dalili ya aina yoyote wala muasharat almardhi, wala ishara za aina zozote za kimaradhi kwake zikawa zisiweze kutokeleza, lakini wakati huo huo akawa anasumbuliwa na tatizo ya shingo ya kizazi. Ikhwan, ndugu zangu, sisi tunaendelea kupatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo. Hapo ndipo ambapo unatakiwa wewe mama ambaye haya unayasikia, kama kwako yapo, njoo upate dozi ya chupa 5 kwa sadaka yako ya shilingi 10,000 kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na baada ya wiki hii Kuja kuipata tena dozi ya shingo ya kizazi utalipia shilingi 80,000.
Mm.
Ukipunguziwa sana basi utalipia shilingi 60,000.
Do.
Sasa hii ni dozi ambayo haitajirudia, haitatokea tena.
Mm.
Na ni aghlabu kuipata sehemu nyingine nyingine katika hali za namna hiyo. Lakini pia mwanachuoni Taha Hassan anaendelea kuelezea haya, anasema ghaliban ma tusabbib adawi almanqulati aljinsiya fi isabati biitihabi unuq arrahmi, mara nyingi aghlab sana yani mambo ambayo yanasababisha maambukizi ya kuhama ya kuhamishwa kutoka jinsia kwenda jinsia nyingine, tunasema nadhani ndio hivyo hivyo, sio?
Mm. Ndio.
Mara nyingi sababu ya maambukizi ni kuchukua au kuhamisha wadudu au bakteria kutoka jinsia moja kwenda jinsia nyingine.
Mm. Mm.
Mathalan, mwanamume ambaye ana bakteria fulani fulani akaja kukutana na mdada fulani, yule mdada lazima apokee wale bakteria.
Mm. Naam.
Atakapopokea wale bakteria, ndiyo moja ya mashambulizi ya shingo yake ya kizazi inaanzia hapo.
Do, I say. Mm.
Sasa asema mfano, mathalan mithlu, mfano daul mutadathir, ugonjwa unaitwa daul mutadathir
Ndio. Mm.
au sailan, au kama vile maradhi ya sailani, sijui lugha yake niseme nini, tunasema gonoria, sio?
Mm.
Au tupate tuseme kaswende.
Yeah.
Wote hawa ni wadudu ambao wanaweza kuja kushambulia shingo ya kizazi ya mama. Tunasema kama yumkinu an yansha ittihabi unuq arrahmi min asbabi ghairi ma'diya, kama jinsi ambavyo wakati mwingine tatizo la shingo ya kizazi linaweza kuanzishwa na vitu ambavyo visivyokuwa vya kawaida, napo pia inaweza ikatokelezea mama akapatwa na tatizo la shingo ya kizazi. Kumbuka ya kwamba shingo ya kizazi inapatikana pale Moshi pale. Bwana Mnakani, hebu nielewe vizuri.
Naam. Moshi.
Shingo ya kizazi inapatikana pale Moshi, Kilimanjaro pale.
Eh. Ndio.
Kuna mlango maalum wa kuingilia pale.
Mm.
Sawa?
Mm.
Acha huu mlango wa huku Kibo au huu mlango wa huku Machame sijui.
Ndio. Eh.
Kuna huu mlango wenyewe wa kuingilia moja kufesi moja kwa moja mlima Kilimanjaro.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri.
Eh, yeah.
Ukianza tu kuingia pale mlima Kilimanjaro pale, ukisogea sentimita 7 au sentimita 8 unakutana na ile sehemu nyembamba kabisa iliyo ya chini ya shingo ya kizazi.
Eh. Unaanza kuingia. Mm. Naam.
Sasa basi, wakati unapanda ule mlima, naomba nieleweke vizuri hapo.
Eh.
Wakati unapanda ule mlima sasa, inategemea na huyu baba huu mkongojo wake ni wa namna gani. Maana wengine wanakuwa na mikongojo ya mpingo mifupi, wengine wanakuwa na mikongojo ya mpingo mirefu.
Eh. Mm.
Sasa afadhali huyu mkongojo wake wa kupandia kule mlima Kilimanjaro kule Moshi ukawa ni mfupi.
Mm.
Huyu pale katika kufika kule ile sentimita 8 kule mbele hataweza kufika kule.
Mm. Eh.
Lakini sasa huyu mwingine baba, kwa sababu ya kuogopa kuporomoka, anakuwa na mkongojo mrefu sasa wa mpingo sasa.
Unaweza kuta mwenyewe miguu inakuwa shida, kwa lazima atumie.
Alafu ule anataka asimike kweli kweli yani.
Eh.
Sijui unanielewa vizuri eh?
Nimekuelewa.
Sasa pale akishafika sasa, manake anaenda kugonga pale kwenye ule mlima wa Kilimanjaro pale, anaenda kugonga kwenye ile shingo yenyewe sasa ya mlima wenyewe pale.
Eh. Mm.
Sasa akigonga pale, kumbuka pale pameshaathirika na wale wadudu sasa.
Eh. Unaweza kuta ndo pana wadudu nao wanaanza kupata shida sasa.
E wallah. Sasa hapo ndipo shida inapoanza hapo.
Eh.
Eh?
Mm.
Hata ile hamu ya mwenzako kuendelea kupanda mlima Kilimanjaro inamuisha.
Mm.
Kushuka mlima Kilimanjaro anashindwa kuheshimu tu, anaona kwamba sasa nikishuka huyu itakuwaje?
Naam.
Nitamwachaje hapa?
Mm.
Bora tu niendelee tu, alimradi liende.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni shida.
Njoo siku ya kesho mamangu, baba yangu, njoo siku ya kesho.
Mm.
Tia nia kwamba kesho mimi hainipiti hiyo.
Naam.
Sema hainipiti hiyo, naenda kwenda kupata nusura yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ndani ya nyumba ya tiba na dua. Ni wapi? Ni maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota au barabara ya Kwashone, hapa hapa Mtwara mjini. Waweza kunipigia mimi Sheikh Hamis Suleimani kwa namba 0713439891 au kwa namba 0758678552. Njoo upate dozi ya chupa 5 uende ukakaushe kabisa sehemu zote zilizoathiriwa katika shingo ya kizazi chako. Njoo upate dozi ya chupa 5 kwenda kuimarisha shingo ya kizazi chako.
Mm.
Njoo upate dozi ya chupa 5 kwa sadaka yako ya shilingi 10,000. Kumbuka msikilizaji, haya tunayoongea hapa utaendelea kuyapata katika nyumba ya tiba na dua iliyopo YouTube account. Wale wenye kumiliki simu za mparato, ingia YouTube kisha search, yes, asearch kwa jina Nyumba ya Tiba na Dua.
Kama hivi. Aha.
Huko ataenda kutuona namna gani tunavyo dadavua haya moja kwa moja live.
Ndio.
Lakini pia anaweza kaingia YouTube akasearch kwa jina la Ndoto Yangu Maisha Yangu, atakuta inakuja ile account pale, unakuja kuona namna gani tunavyoelezea nyumba ya dini shingo ya kizazi ya salam.
Ukiandika tu hivyo inajileta pale. Naam.
Na ili awe mwanachama wetu, pale chini kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, unabonyeza tu mara moja.
Mm. Eh. Ukisha subscribe tunakuwa ni mwanafamilia.
Hakika.
Ikiingia tu kitu kipya inakujulisha kuna mzigo uko umepanda. Naam.
Sasa ni namna gani tunaweza tukamtambua mama ambaye ameathiriwa na shingo ya kizazi? Dalili hizi hapa. Nisikilize mama yangu kwa umakini kabisa ili na wewe ujitambue sasa. Je, na mimi nimo humo?
Mm.
Tunasema moja ya dalili tunasema kimiyat kabirat min ifrazati almahbaliya ghairi mu'tad. Ni kimiati, yani kiwango kikubwa.
Mm.
Kimiatin kabir, kiwango kikubwa, min ifrazati almahbaliya ghairi almu'tad, ya kutokwa tokwa na maji yani kwa ghairi almu'tad, yani kisichokuwa cha kawaida. Yani mlima Kilimanjaro pale utasema kwamba kuna mvua ilinyesha.
Mm. I say.
Na mvua ikinyesha mlimani, si unajua kuna maji yanatiririka.
Yeah.
Sasa unamkuta huyu mama mpaka anasema jamani, huu mlima Kilimanjaro mbona unatiririsha sana maji?
Tutaweza kutembea kweli hapa.
Tunaweza ya salam. Najua unanielewa vizuri sana biidhnillah tabaraka wa taala.
Eh. Yeah.
Na tunasema hivi kwa sababu watoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado hawajalala.
Yeah.
Hao ni watoto wako, lakini hao ni watoto wa Jamhuri ya Muungano.
Muda wa prepo. Muda wa prepo.
Ala.
Kwa wale ambao
Hakika.
wamesoma bwenini wanajua.
Inshallah. Ama dalili ya pili, dalili ya kwanza ni hiyo, mama ukiona kwamba mlima Kilimanjaro wakati umeenda kutalii kule, si tu wakati umeenda kutalii, hata kabla hujaenda kutalii, katika hali tu ya kawaida tu, ukiangalia tu mlima, mbona huu mlima unatoa maji sana namna hii, jua hiyo ni dalili ya tatizo la shingo ya kizazi.
Eh. Mm. Kizazi ndio.
Ama dalili nyingine ya pili tunasema tabawulu almutakarrira walmu'lima, yani ni ile haja ndogo kupatikana yenye maumivu makali. Mtu anapata haja ndogo anaumia kweli kweli, katika hali za namna hiyo. Lakini pia tena yenye kujikaririsha karirisha, haja ndogo yenye kujikaririsha. Akienda msalani, akirudi kama dakika kadhaa anahisi kibofu cha mkojo tayari kimeshajaa. Sasa ni wakati wa kwenda tena kupata haja ndogo katika hali za namna hiyo.
Tena.
Ama dalili nyingine tunasema shuuru bi alami athnai jimai, ni mama kuhisi maumivu makali wakati baba na mama wanapanda mlima Kilimanjaro kule Moshi.
Naam.
Unahisi maumivu makali yani mpaka unasema jamani, baba fulani, Mbona mimi naumia nikipanda huu mlima Kilimanjaro huko, kwani kuna nini?
Unaweza kuambia panda peke yako bwana, mimi nimeshindwa.
Kuna miba? Panda pekee. Mimi sikusaidii. Kuna Kiswahili mimi sikusaidii, jisaidie tu wewe mwenyewe hivyo hivyo.
Eh. Eh.
Jikongoje tu hivyo hivyo. Ama dalili ya pili ya mama mwenye tatizo ya shingo ya kizazi tunasema nazif baina durati alhaid, ni kupatwa kutokwa na damu baina ya periodi mbili. Kupatwa kutokwa na damu baina ya periodi mbili. Kwa mfano, leo ni tarehe ngapi bwana Mnakani?
Naam. Leo ni tarehe 28.
28 leo. Sawa?
Mm.
Tufanye hivi.
Mm.
Huu si 28 mwezi wa 10 mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza. Mm.
Tunafanya hivi, mfano dada yetu aliingia mzunguko wake wa mwezi tarehe 28 mwezi wa 12.
Eh. Kwanza. Wa 12.
Sawa?
Mm.
Maana yake huyu tunamtarajia tarehe 28 ya mwezi wa kwanza awe katika nini?
Kwanza. Katika mzunguko.
Katika mzunguko wake, sio?
Mm. Mm.
Sasa baina ya 28 tarehe 28 ya mwezi wa 12 na 28 ya mwezi wa kwanza, hapa katikati sasa akajiona tena anatokwa na damu.
Mm. Yaani kwa kifupi si anarudi kila baada ya siku 28. Kwa hiyo kwenye siku 28 hizo ukakuta katikati hapo.
Hapa katikati sasa akawa anatokwa na damu
Kwa sababu wasije wakatukalili wakasema mimi tarehe mbona sikurudi tarehe 28, nirudi tarehe 26, lakini kumbe hesabu inakuwa ni siku 20 ngapi? 28. Kwa hiyo kutoka tarehe 28 ya mwezi wa 12 ya hesabu siku 28.
28.
Kwa hiyo huenda ikaangukia 26, 25.
Wallah. Hakika.
Kwa hiyo tunataraji arudi siku hizo.
Arudi siku hizi
Lakini akarudi chini ya siku hizo.
ya pale. Alafu tena aliporudi chini ya pale na alipofika ile 28 tena akaingia tena.
Ala.
Huyu dalili yake kwamba tatizo ni shingo ya kizazi.
Kizazi. Mm.
Lakini mama mwingine tena, dalili nyingine sasa tunasema nazifu almahbaliya baada jimai, ni baba na mama wakati wameenda mlima Kilimanjaro kule Moshi kule, mkoani Kilimanjaro kule, walipokuwa wamepanda mlima Kilimanjaro, wamepanda vizuri, wamepanda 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 wamepanda.
Mm. Mm.
Sasa baada ya kuwa wameshamaliza kupanda na ule utalii wao umemaliza, lakini huyu mama akawa akiangalia mlima Kilimanjaro, mbona unaendelea kumwaga maji?
Mm.
Sijui naelewa vizuri.
Naam.
Mbona huu mlima una shida gani huu? Nadhani naeleweka hivyo.
Naam.
Duna irtibati bidurati alhaid, pasina kuwa na maambatano yoyote ya mzunguko wa mwezi.
Mm.
Akaona tu kwamba damu zinachirizika kule bila kuwa ya kwamba muda ule ni muda wake wa nini, wa mzunguko wa mwezi.
Ndio. Mm.
Hiyo ni dalili mojawapo ya kumtambulisha mama sasa kwamba kesho Jumamosi na kesho kutwa Jumapili, simama hapo ulipo, acha kazi yako hiyo, kaitetee afya yako ndani ya nyumba ya tiba na dua kwa kutumia tiba za sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dua. Mm.
Kumbuka haya ni maelekezo ya mwanachuoni mkubwa kabisa anaitwa Daktari Taha Hassan, ambaye ameeleza katika kitabu chake kinachoitwa Al-Amrad Tanasiliya wal Mashakil Jinsiya, yani maana yake maradhi ya viungo vya uzazi na mashakil na matatizo ya kijinsia. Ndiyo maana ya jina la kitabu chake hicho. Sasa basi, zipo sababu ambazo zinazopelekea hali kama hiyo. Sababu zinazopelekea mama kupatwa na shingo ya kizazi ni sababu gani? Hebu mama nisikilize.
Ndio.
Kama na wewe ni una tatizo la shingo ya kizazi unalo, basi hebu jiulize tatizo hilo ulilipatapataje? Moja ya mambo yaliyokupelekea kuyapata hayo, moja wapo ni kama haya. Yapo mengi lakini nitaeleza machache. Kwanza kabisa, al-adawi al-manqulatu al-jinsiya, maambukizi yanayohamishwa kutoka mtu kwenda mtu kwa njia ya kijinsia.
Mm. Naam.
Hiyo ni njia mojawapo.
Ya kwanza.
Si unaona hata UTI zinaambukizana, sio?
Kwa maana ya inaambukizwa. Mm. Kwa maana ya unatoa vimelea huku unapeleka huku, au unatoa vimelea huku unapeleka huku.
Unapeleka huko. Unapeleka huko.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Sasa na mama akipatwa labda akikutana na mtu ambaye ana gonoria, kaswende au bakteria fulani fulani, hii ni moja ya sababu ya kumpelekea Kukutwa na tatizo la shingo ya kizazi.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa nini tunasema maambukizi hayo ya namna hiyo? Tunasema fi aghlabi ahyani, katika zama na zama nyingi ambazo ni aghlab sana, takunu al-adawiya bakteria au firusia almutasabibati fi iltihabi unuq arrahmi. Anasema inawezekana inakuwa maambukizi ya bakteria au maambukizi ya virusi ambao ndio wasababishaji wa maumivu ya shingo ya kizazi, kad intaqalat ilaiha abru itisali jinsia, yatakuwa yamehamishika kwake mama kwa njia abru itisali jinsia, kwa njia ya makutano ya kijinsia.
Naam.
Haiwezekani ukapata gonoria eti kwa kupumua, kwa kamasi.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kuna njia maalum ambayo inapelekea hali ya namna hiyo.
Eh.
Kwa hiyo kad yanjim iltihabi unuq arrahmi an anwa'i adawi almanqulat aljinsiya STI, yani ndivyo hivyo ambavyo inawezekana kabisa wale wadudu kuendelea kukua. Kad yanjim iltihabi unuq arrahmi, kunaweza kuendelea kukua maumivu ya shingo ya kizazi an anwa'i aladawi almanqulat aljinsiya, kutokana na maambukizi yaliyohamishwa kijinsia, kitaalamu inaitwa STI,
Mm.
alati, ambapo hayo maambukizi yenyewe tatadhamanu asailani, mojawapo ni kama asailani gonoria, walkilamidia na mfano wa kilamidia, wadaul maasharati, na maradhi yale ya kaswende sijui walhab. Subhanallah, wallahi Mwenyezi Mungu atulinde vizazi vyetu inshallah.
Naam.
Siku ya kesho tunaenda kuponyesha shingo ya kizazi kwa idhini yake la ilaha illallah, kwa dozi ya chupa 5. Na hapa si Muislam, si Mkristu, si Muhindu, wote mnakaribishwa. Hatuna utengano katika hali ya afya.
Kwa shilingi 10,000.
Kwa shilingi 10,000 tu unapata chupa 5, unazitumia ndani ya siku 15.
Mm.
Subhanallah.
Naam.
Tena ndani ya maziwa, wakati mwingine zipo zingine ambazo atatumia ndani ya maziwa, kijiko kimoja kwenye glasi moja ya maziwa, uone kazi yake.
Mm. Mm.
Maziwa vipi? Tutakuja kufahamishana kesho. Muda wenyewe hata utoshi shekhe, wallahi.
Kwa kumbe nyingine unaweza kutumia kwenye maziwa na mambo yakaenda.
Maziwa fresh.
Ah.
Unachukua kijiko kile cha chakula kile, unateka ile dawa.
Make maziwa fresh. Maziwa fresh kuna yale ambayo eh, eh,
Acha hayo ya dukani bana, wala acha yale ya unga ya ng'ombe mwenyewe ile ng'aa.
eh.
Huyo ndio yanayotakiwa yale.
Sasa ukimwambia mtu maziwa fresh atayafuata yale ya dukani.
Ya dukani? Mimi sitaki ya dukani. Mimi nataka kitu OG, kitu ambacho hakina virutubisho vingine vingine, chemicals.
Eh, vilivyochanganywa mle.
Tunapata kile kirutubisho cha Mwenyezi Mungu muumba wa wanyama yule aliyeumba wanyama kama ng'ombe na kadhalika, tunaenda kuvipata original moja kwa moja.
Eh.
Muda hautoshi Bwana Rajab, lakini niseme kwamba sababu nyingine,
Mm.
rududu fi'li alhisasiya,
Naam.
kushindwa kupata hisia.
Du.
Mama ambaye hana hisia, manake hawezi akafurahikia kwenda mlima Kilimanjaro.
Mm. Mm.
Na kama hana furaha ya kwenda mlima Kilimanjaro, manake atakuwa anaenda tu alimradi kumridhisha mwenzake, twende mlima Kilimanjaro.
Mm.
Lakini kwa sababu hana hisia, maanake kuna vitu fulani havitozalika kwake.
Mm.
Mfano, mfano ndio kusemea pale pale ofisini kwetu, nyumba ya tiba ndio ndio kusemea pale pale.
Mm.
Tuseme labda nitumie lugha fulani hivi. Unajua kwenye utalii sio?
Naam.
Kuna yale magari ya utalii, si ndio?
Ndio. Mm.
Na gari ni chuma, inasagana vyenyewe kwa vyenyewe, si ndio?
Eh.
Sasa kama kusipokuwa na ile oil grease ya kulainisha ile, maanake vyuma vitasagana zaidi ya kusagana na hatimaye gari itakwenda margea.
Oil au grease ile. Mm. Eh. Eh. Itaharibika.
Lakini kwa sababu grease ipo, wewe kanyaga mwendo unavyokanyaga, vyuma havisagani.
Mm. Kwa sababu inarahisisha mwendo pale.
Wallah. Sasa na kule mlima Kilimanjaro kuna grisi maalum ya kufanya vyuma visisagane wakati tunaingia mbuga za wanyama kwenda kule.
Ndio. Mm.
Wallahi Raha sana, lakini inshallah. Sasa mama anakuwa hapati ile grisi ile.
Haitoki.
Haitoki eh? Ala. Rajab bwana wewe. Rajab hatari wewe.
Hamna grisi tena.
Ehe, haitoki eh?
Hamna grisi, sio?
Hamna grisi. Kwa hiyo wakati baba anaendesha ile gari, gari lenyewe vyuma vinasagana kwa sababu grisi hakuna.
Unakuta chuma.
Eh? Kwa hiyo ni moja ya sababu inaweza ikampelekea katika hali za namna hiyo na kusababisha shida. Lakini kitu kingine labda niseme tu kwa haraka haraka, frutu namu el bacteria, kuzaliana kwa wingi bakteria, yani wametoka hawa wameingia hawa, wametoka hawa wameingia hawa.
Ndio.
Yani leo umeambukizwa kaswende, kesho unakuja kuambukizwa gonoria, kesho kutwa unakuja kuambukizwa sijui ukimwi, kesho kutwa unakuja kwa yani wewe umesheheni kila aina ya bakteria.
Ya bakteria.
Ehe.